Bwana asifiwe. Huyo Mungu unasema meno yake inakaanga sijui aje. Tafuta urafiki na Mungu mpendwa, ataibadilisha na utakuwa unamuona unasema hakika. Hata Wamisri wakimuona watasema hakika yule mzee tulijua amebadilika, sasa ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Tafuta urafiki na Mungu. Rafiki ya Mungu mtu wake ni mzuri zaidi. Hata wewe tafuta urafiki na Mungu. Nyumbani kwako mambo yatabadilika. Bwana asifiwe. Nyumba ya rafiki ya Mungu anayeitwa Abrahamu amebarikiwa na mke mzuri, na maandiko yanasema watu walisema yeye ni rafiki ya Mungu. Usijali mambo ambayo imetokea kwa familia yako, usijali mambo ambayo imetokea kwa watoto wako, mambo ambayo wewe binafsi unayapitia na unasikia hakika yanaharibu ule uzuri wangu, yanaharibu ile tabia yangu mzuri, yanaharibu ile maisha yangu. Usijali mpendwa, tafuta urafiki na Mungu na atayafanya yawe mzuri zaidi. Bwana asifiwe. Rafiki wa Mungu, tafuta urafiki na Mungu. Huyo mzee unasema ni mlevi, huyo mama unasema ni wa kelele, ukitafuta urafiki na Mungu mambo yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Au vijana unasema watoto wangu wananisumbua, watoto wangu hawasikii, hawafanyi. Tafuta urafiki na Mungu, vile ambavyo alipea rafiki yake Abrahamu mke mzuri, hata huyo wako Mungu atamtengeneza, atamuunda, atamrekebisha, atamnyoosha mpaka akuwe mzuri zaidi. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wanasema wanataka urafiki na Mungu, waweze kuwa marafiki na Mungu na hakika familia zao zikuwe zimekuwa mzuri zaidi. Bwana apate kuwabariki, Bwana apate kuwabariki. Jambo la pili, rafiki wa Mungu. Mbona watu wakasema Abrahamu ni rafiki wa Mungu? Mwanzo 13, Mwanzo 13 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanasema nini?
Bwana akamwambia Abrahamu,
Tuanze mstari wake wa 9.
9 inasema,
Na iseme Mwanzo 13.
je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Basi ujitenge nami nakusihi.
Aha. Sikiliza mstari wa 6. Wacha tuanze vizuri, rafiki wa Mungu alivyoneemeshwa. Maandiko yanasema nini?
Na ile nchi haikuwatosha.
Ile nchi haikuwatosha kwa sababu gani? Mstari wa 5. Sikiza mpendo, fuata vizuri. Aha.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu,
Lutu alisafiri pamoja na Abrahamu,
yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo.
alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo. Huyo ni Lutu. Mstari wake sasa ni wa 3. Kulianza nini?
3 inasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake, kwanza kati ya Betheli na Hai.
Aha. Aha. Endelea kusoma.
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo.
Akalitia jina la Bwana hapo, na akaweka nyumba yake na akaweka kanisa ya Mungu mahala pale. Kisha mstari wa 4.
Inasema 5.
Aha.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Endelea kusoma.
Na ile nchi haikuwatosha
Ile nchi haikuwatosha
ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi.
ili wakae pamoja. Sikiliza, rafiki wa Mungu amepewa familia mzuri, mke ni mzuri, hadi watu wa nje wanasema hakika hawa ni watu wazuri, ako na bibi mzuri, aye mwenyewe ni mzuri. Sasa jambo la ingine, Mungu aliwaneemisha wakapata mali nyingi mpaka ikutoshea mahali walikuwa wanakaa. Unajua, sometimes naangaliaga watu wa Mungu, naona hakika umekuja Sabato hauna hata sadaka ya shilingi 10. Yaani Mungu wiki mzima hajakubariki na 100, huo umaskini ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Yaani kwa wiki Mungu Kupea hata shilingi 10 utolee Mungu moja. Huu umaskini katika jina la Yesu Kristo, marafiki wa Mungu, ushindwe na utoke kwenu. Bwana asifiwe. Tafuta urafiki na Yesu. Rafiki wa Mungu ambaye anaitwa Abrahamu alibarikiwa mpaka ng'ombe, mbuzi, kila kitu ikajaa. Andi toshei, andi toshei. Rafiki wa Mungu, rafiki wa Mungu, tafuta urafiki na Mungu. Hiyo shamba yako kidogo atakuwa anaifanya ikuwe na rotuba, mahindi inazaa, mbozo, nzoo zote. Mungu ukiwa na urafiki na yeye mpendwa, atakupea vile alivyopea mtu anaitwa Abrahamu. Abrahamu akakuwa na mali nyingi, mpaka sasa akaanza kutafuta, niende hivi ama niende hivi. Akaambia Lutu, wewe ndiye kijana, wewe ndiye umeoa juzi, kuja chagua. Ukienda hivi mimi nitaenda hivi, ukienda hivi mimi nitaenda hivi, ili tu occupy dunia na tuweze kukaa na amani. Rafiki wa Mungu,